Kuna utu tusichana ama tumwanamke twa ukikachokoza kana kuuliza, "Nikikupea utawezana?" What do you mean kama ukinipea nitawezana? Ama tunaona dem anaona wewe ni kaslim gang kama mimi, na tuseme dem unaona ni mkubwa ako na nyash. Ati sasa ati anakuambia na amekuangalia vile unakaa, utawezana na yeye? Mpaka unashindwa wanawake. Nini hiyo mnafanyaga bedroom yenye inawafanyaga very dangerous that mtu atashindwa na nyinyi? Ati nikikupea utawezana. Okay, ni nini hiyo unafanyanga yenye so special yenye sitaweza kuvumilia? Hakuna kukuja ulale niingize. Alafu ni I do all the work. Hiyo ndio unaniuliza kama nitawezana? Wanawake, achangeni jokes. Muadmit that most of you are poor in bed. Na mshinde kushinda, muache kushinda mkiingilia wanaume anga one minute man, anga sijui, anga zilienda zikarudi, anga toothpick. Ni nini hiyo yenye mnashinda kutishia? Ukipata wanawake wanaongelelea ngono online, wakisema chuma ya ndoshi, unaweza hata waogopa. Ukipata kamsichana kana explain, ngono, unaweza kaogopa useme we, aka haki nitawezana na kenyewe. Mpaka ukaogope. Huwezi jua hata akajui kuride. Huwezi jua ukikaforce juu hata akataki kakukalie, kataanza kukurukia rukia kama kanaweka mpira pressure, kama kanapuliza football. Huwezi jua kataanza kurukaruka hapo karibu kakuvunje mrinja. Ukipata wanawake wanaongelelea ngono, unaweza waogopa useme we, hey, huyu dem anakaa freak kwa kita wapi? Kwanza hao wenye wako na mdomo sana wanajua kuexplain ngono. Bure kabisa. Kazi ni kupumua hapo kama blow dry ukifanya mambo yako. Kupumua kama blow dry karo ndo inafanya ujisifu vile wewe ni mnoma. Ate tutawezana na wewe. Ni nini hiyo yenye special sana yenye utatufanyia tutoroke tusikie we karo ni mnoma? Hakuna. Nyasa nani ate tu mwanamke ni dangerous kwa kitanda wapi? Very few women hujua mpaka kuride. Very few. Tunasema sasa ile kuride, kujua. Si hata kujua, wanawake wengi wanadhania as long as umekalia mwanaume ukiwa juu unamride. Nasema mwanamke anajua kuride. The skills. Si kukalia tu na kurukaruka hapo. Kurukaruka ingine hata utafanya juu mrinja imesimama uvunje mtu mrinja. Ufai kurukaruka ati straight hivi. Unafaa ku... Anyway, ni very few women know how to do that shit. Wachana hiyo sasa. Ni wanawake very few hujua hata ku bed dog style. Most women hawajui. Wacha hiyo, most women hawapendi. Hawafanyangi hata dog style. Unaona unaenda kupindua mtu anakataa. Mpaka unaisha morale ya ngono. I'm just saying most women hata dog style you can't have with them. Na wenye wanajaribu kukupea hawajui hata kubend. Although nasema some. Ya dog style ni some, si most, some. Naenda kupress mtu mgongo iname, ukiachilia inarudi, inakuwa sasa hata si dog style, ni zebra style ama ni punda style, whatever. Wanawake ikifika mahali kwa ngono mnyamaze. Shut up. Shh. We will do all the work, we do not complain, na huwa hatuongelee hizo issue. But nyinyi huku nje ni kushinda mkiattack wanaume anga toothpick, anga one minute man. Sisi hatuongeleagi how poor you are in bed, watu wetu. We are okay doing all the job. We are okay making you come, making you squirt, making you call all your family members na jina zaidi. The few of us wenye tunajua kudinyana pia, juu unajua huku nje ni kubaya, huku nje ngono. Ngono ni kitu ingine, ni tafash, ni kubaya. Some of you mko too boring kwa kitanda that hamnaga hata vibe. Unaona ile vibe, juu kudinyana ni vibe. Kuna mtu unaweza enda kudinya kushindwa hata kuamsha. Juu hakuna vibe. Na kuna mwingine utachangamkia karibu umuue. Kama kengine nishawahi kula mpaka kakazirai. Msichana amemwaga, akamwaga, akamwaga, akaitisha maji, ukaendelea kumdinya akasquirt, ukaendelea kumdinya mpaka akazima, akazirai. I thought nimeua msichana wa wenyewe. Lakini uzuri ni ati hata kenyewe, au kasichana kalikuwa best in bed. Kanajua kuride. Kwanza hako ndo kasichana kanishawahi ni ride nikaona kanajua vile kanafanya. Ni kasichana kenye kanajua kukula mrinja like kunyonya mboro vizuri. BJ kanajua.
Very few women in my life washawahi perform nikaona yenyewe udem ni ya, unaona ile kukua naughty bedroom. Naughty. In my sex life na ni mrefu. Si wengi. Data yangu inanionyesha majority of you mko poor in bed. Kwa hivyo mwache kushinda mkitishia wanaume, na sisi hatuna shida by the way. We are not complaining. We are okay doing all the job because we are used to anyway. But tumesema musijaribu kukuja huku kutulecture kuhusu ngono because you know nothing about sex. Hamjui. Wanawake, kujeni comment section muanze kurusharusha mdomo. Na before urusharushe mdomo, nataka ujiulize ulicum mwisho lini? Ama wacha niwaulize. Ushawahi cum msichana? Wewe mwenye uko kwa ndoa, ushawahi cum? Nako kabwana kako kafupi ka nono round. Ushawahi cum? Huyu bwana wako wa kitambi kilo 50? Nimekuuliza, ushawahi cum? Na kama ushawahi cum, when was the last time ulicum? Alafu kitu ingine ndo nijue unajua kenye unaongelelea, kucum feel aje? Una nitaanza kusema vizuri generally. How does coming feel? Okay, tuachane na hizo sasa. Tuseme ushawahi cum. Tuseme umecum recently. Ushawahi squirt? Hello, nangoja answer. Ushawahi squirt? Then shut the fuck up. Kaa chini. Keti chini na muache kushinda mkiingilia wanaume. Kila mtu, men and women, ajifunze ngono. Kila mtu should pay attention to the people they are fucking, so that unaona vitu unafanya na reaction yao. So that you know kama ni matiti unanyonya, unajua kama uendelee. Juu wanawake unapataga titi moja ndio more sensitive. But if you're not paying attention, you are carried away. Juu wewe ni simp, huonage kuma. You are carried away. Wewe hata ni unapiga duru kushinda mwanamke, utaweza kunotice ukimsuck titi ya left ndio more sensitive kulingana na reaction yake. Unafaa ukienda kuordinate ukuwe active na ukuwe alert. Usipotelee huko na pay attention, especially the man to the woman. Ndio ujue weak spots zake, ujue nikimguza hapa huwa anaisha. But kama uko too excited, sasa hata ulishamwaga ukivaa condom, utajulia wapi mwili ya mwanamke na wapi sensitive. I'm just saying, you study people you are fucking. Ni hayo tu kwa sasa. Na muache kuwashemiana na ngono because most of you anyway are poor in bed. Mmesikia? Thank you, very important. People should take time to learn sex. Na muache kukuwa ashamed na kuongelea mambo ya ngono ama kusikiza. Mkiweza itisheni practicals. Sawa sawa. Thank you, very important.